Mtazamaji, siku zote tunaambua kwamba mama ni Mungu wa pili katika dunia. Monalisa amekuwa akipewa sapoti kubwa sana kutoka kwa mama yake kipenzi, mama shupavu, mama jasiri ambaye anasimama imara kwa binti yake, lakini pia hata kwa mjukuu wake. Sijawahi kumwona mwanamama huyu akiyumbishwa ama akitikiswa na kitu chochote kile. Mama, heshima yako.
Marhaba.
Ni mama wa kipekee mwenye mfano wa kuigwa kwa wamama wengine wa Kitanzania.
Asante sana. Kama ni hivyo kweli.
Swadata.
Mwenyewe sijioni.
Inafika kipindi Monalisa anakata tamaa kutokana na magumu anayoyapitia, kwa mfano kuandaa matamasha makubwa kama haya Afrika. Unasimama vipi kama mama kuhakikisha kwamba anabaki katika ule mstari ambao unataka binti yako aendelee kusimama pale?
Daima namwambia changamoto ni fursa. Changamoto yoyote ile ukikutana nayo usikate tamaa kwamba sasa imekuwaje, nimeshindwa, nyanyuka, natafuta njia forward, the way forward lazima uipate. Kwa hiyo mimi changamoto yoyote kwangu mimi naitumia kama fursa. Na yeye nimemfundisha hivyo.
Ilishawahi kutokea siku akaja akasema, mama, hapana, nimechoka, nimechoka na naacha kila kitu?
Uzuri wake kwa sababu naye ameshajengeka hivyo, hakati tamaa kirahisi. Kwa sababu toka alipokuwa mdogo nimemjenga hivyo. Changamoto yoyote usihangaike nayo, hangaika na njia ya kutokea.
Tumekuta na kibao pale ambacho kimeandikwa ACT, moja kwa moja tukajua ni ACT Wazalendo, chama cha siasa, lakini kufuatilia zaidi ni kwamba kinamuhusu yeye. Ni nini kile?
Ni Act with Monalisa.
Okay.
Actually tuna ratiba mbili. Tuna maonyesho haya yatakuwa yanaendelea, alafu ikifika usiku tutahamisha kambi, tunaenda pale makumbusho ya taifa pale Posta, ambapo pale sasa tunaenda kuwa celebrate wanawake wa Tanzania na wanawake wa Kiafrika. Pale tutatoa tuzo kwa wale ambao wamefanya vizuri katika filamu ambazo ndo tumeziona jana, na pia watakaofanya vizuri katika fani mbalimbali hapa nchini kama makeup, kama fashion, media na kadhalika. Kwa hiyo kesho ndio kitu ambacho tutafanya. Lakini pia kuna kitu kizuri sana, Legend Award. Yaani hiyo ndo nzuri kuliko yote. Kuna mwanamke ambaye tutamcelebrate. Yaani yeye ni mwanamke ambaye amefanya vizuri kwa miaka yote.
Unaweza kutuambia ama ni surprise?
Atabakia kuwa question mark.
Itumie nafasi hii kama mwanamke ambaye umekutana na vikwazo vingi katika maisha, lakini still bado umebaki katika mstari ulionyooka na umekuwa ni kioo ama mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine. Asilimia kubwa ya wanawake tumekuwa ni wenye kukata tamaa na kuacha kuzitumia fursa ambazo zinakuja mbele yetu.
Ya, hilo ndo tatizo la mama tulivyo. Unaambiwa mwanamke alitolewa ubavuni kwa mwanamume, tunavyoamini dini inavyosema. Ni kwa sababu angetolewa kichwani angemzidi mwanamume, angetolewa chini mwanamume angemdharau. Kwa hiyo kakaa hapa katikati ili abaki kuwa katikati. Na katikati kila siku unaweza ama ukakata tamaa ama ukashuka. Na wanawake mara nyingi tumekuwa watu wa kukata tamaa, watu wa kujiona kwamba hatufai, watu wa kuona kwamba hatuwezi kuthubutu. Lakini nataka nikutie moyo wewe mwanamke popote ulipo. Ukiwa na kipaji cha aina yote, toka, kitoe kipaji chako. Ukiwa na nia ya kufanya chochote, nyanyuka na ufanye. Hata usifikiri mara mbili. Usiweze kusema mimi nataka nitengeneze biashara fulani lakini sina hela. Ukikaa ukisema sina hela, basi hela haiji. Lakini nyanyuka, mfuate mtu ambaye unaweza kaona akakusaidia, akakuonyesha njia, na sio kukupa hela, kwa sababu akikupa hela pia utaitafuna dakika moja itaisha, lakini akupe njia ya kuitafuta ile hela.
Ni AWAFFEST 2019 chini ya Monalisa akiwa ametuandalia mambo mengi mazuri na makubwa. Bado tupo katika viwanja hivi vya Kijitonyama makumbusho hapa, tukiendelea kuona maajabu ya kazi za mikono. Asilimia kubwa ya wanawake wa sasa tumezoea kutumia vitu kutoka nchi za nje, lakini mwanadada huyu ameweza kutumia vitu ambavyo malighafi zake zinapatikana hapa hapa Tanzania, na ni kama hiki ambacho naniona nacho mimi nimekivaa shingoni kwangu. Atatuambia kwa nini hukufikiria kufanya kama wengine, kuagiza tu mzigo tayari kutoka China ukaweza kuingiza dukani. Umebezi zaidi kwenye vitu vya asili.
Asili kwa sababu urembo wa asili ni urembo ambao uko tangu enzi za mababu. Kwa hiyo mimi nilichoamua, nimeamua kutengeneza hivi lakini nimeviboresha zaidi. Yeah.
Vipi kwa upande wa soko? Maana asilimia kubwa ndo tumesha loea ama tumesha base katika kutumia tu vitu kutoka nje ya nchi.
Hapana, sasa hivi Watanzania wameamka, wameanza kupenda vitu vya kwetu zaidi.
Okay.
Tofauti na zamani. Zamani walikuwa wanapenda gold, sijui nini, lakini siku hizi wengi wanapenda vitu vya Kiafrika zaidi, haswa vya Kitanzania.
Inawezekana vitu vya Kiafrika ikawa ni bei zaidi na ndio maana vinapendwa na watalii pekee.
Hapana, bei zetu ni za kawaida sana. Kama unavyoviona ni vitu vizuri, lakini bei pia ni za kawaida mno. Mtu yoyote anaweza akapata kwa bei nzuri kabisa.
Unafanya biashara hizi za culture, malighafi zake upatikanaji wake ukoje?
Upatikanaji ndo ni mgumu kidogo kwa sababu bidhaa tunazozipata ni fresh from China. Tofauti na wenzetu wa Kenya wanafata wenyewe.
Sisi tunaletewa na Wachina wenyewe. Kwa hiyo hata bei zake pia sio nzuri sana.
Kwa hiyo bado tupo pale pale tunatumia bidhaa za nje.
Hapana, tunaomba tu serikali tuangalie kwa jicho la tofauti, itufanyie namna ya kuweza sisi kupata material yetu wenyewe, itakuwa ni vizuri zaidi.
Licha ya vitu mbalimbali ambavyo tumebarikiwa kuwa navyo, tuna vitambaa mbalimbali ambavyo vimeingia kwa sana nchini Tanzania, lakini bado haijawa sababu ya kuto kuvithamini vile vya enzi. Tuna mabatiki, mabaze, lakini vitenge ndivyo ambavyo navishuhudia mbele ya macho yangu kwenye meza hii. Mimi mwenyewe nimevaa kitenge kutoka Swahiba Design, kutoka kwa Madam Swahiba, lakini hata huyu ambaye nazungumza naye hapa amevaa kitenge. Tumependezaje?
Asante.
Hatari hatari.
Yeah. Karibu.
Okay. Niambie wazo la kuchukua kitenge ukaweza kutengeneza vifungo vya mashati kama hivi, bangili, herini ulilitoa wapi?
Nilitoa kwa kupenda print ya kitenge, na unakuta enzi zile mara nyingi, sasa hivi kidogo unaona watu wana ufahamu wa kupenda kitenge, kwamba hata msichana mdogo anaweza kuvaa kitenge, but kipindi kile ilikuwa ni wamama tu wanavaa kitenge. Kwa hiyo mimi nikasema sio lazima uvae full kitenge, lakini unaweza kuweka kwenye hereni, kwenye kitu chochote. Kama hii ni meza kwenye mapaja, unaweza kuwekea laptop au chochote, au unaweza kuandikia. Kwa hiyo nikati natafuta kitu ambacho unaweza kuweka touch ya kitenge afu unaweza kutumia. Sio lazima uvae full kitenge.
Our Festival ni tamasha kubwa sana barani Afrika, kwa mara ya kwanza Tanzania ndo linafanyika. Kipi ambacho kilikushawishi ukasema hapana, acha na mimi niende nikachukue banda niweze kuonesha ubunifu ama ujuzi wangu?
Kwa ajili ni tamasha kubwa Afrika and ni mara kwanza kufanyika Tanzania. Nilisema kwamba nije ni introduce kwamba hata Tanzania kuna watu ambao wanaweza kufanya vitu different na vizuri, na sio nchi nyingine za Afrika peke yake. Hata Tanzania sisi wenyewe tupo. Ndio maana logo yangu mimi haina Africa, African map, ina Tanzania. Kwamba I don't have to introduce myself anywhere, lakini logo yangu ina introduce kwamba nimetoka Tanzania. Yeah.
Okay, mwambie sasa yule ambaye amekuwa hathamini kitu cha kwetu, kitenge ni cha kwetu, licha kwamba vipo ambavyo tunatoa nchi jirani.
Yeah, vipo ambavyo tunatoa nchi jirani wapi, lakini kitenge kina kurepresent wewe. Yani kama Mtanzania, because kuna weusi ambao ni Black Americans, Jamaicans, but they're not African. Lakini wewe ukivaa kitenge kidogo, sio lazima uvae, unaweza tu kuchukua hereni afu ukavaa. Unaweza kusema kwamba mimi Mwafrika. Yeah.
Hongera na asante.
Haya, asante.
Okay, asante sana Madam Swahiba kutoka Swahiba Design maeneo ya Mikocheni mkabala kabisa na Mayfair Plaza. Asante pia Johnny Johea kwa nywele kali, lakini asante sana Shaminel Spa kwa makeup nzuri ambayo tumeweza kuja kuwatembelea kina mama mbalimbali ambao wameweza kutumia ubunifu wao, vipaji vyao, sanaa yao katika kuhakikisha kwamba tunawafikia na kuweza kuyaona mengi ambayo yapo ndani yao. Mambo safi tu, hongereni kuwa moja kati ya wanawake ambao wameamua kuvitumia vipaji vyao na kuwaonyesha wanawake wa Tanzania wenzao kwa siku ya leo.
Poa za wewe. Tunashukuru sana.
Mbele yangu nikiangalia hizi ni belti, lakini kwa haraka haraka mtu akisikia belti, hatujazoea kuona vitu kama hivi. Hii ni sanaa ya mkono. Muliwaza kitu gani kuweza kutengeneza kitu kama hiki?
Hii idea nilipata kutoka kwa mama yangu. Kuna siku tulipita sehemu akaona imetengenezwa akaniambia unaweza ukafanya pia. Kweli nikajaribu nikaweza, lakini idea nyingine nimeziongezea mimi mwenyewe pamoja na hao wenzangu.
Asilimia kubwa tumezoea kuona vitu kama hivi kwenye vikapu, uongo?
Ndiyo kweli.
Hebu tuambie wewe ulilipataje wazo la kusema hata kupitia kwanza hizi zinaitwaje?
Hizo ni zipi?
Hizi ambazo ukizishika hivi zinazunguka kama hivi.
Hizo ni shanga. Eh?
Hivi vya katikati vinaitwa vinu na hizi ni shanga.
Okay. Ni nani alimpa mwenziwe wazo la kusema tutengeneze belti kiasi ya kwamba mwanamke akivaa anaweza kuwa na muonekano mzuri na wa kuvutia?
Idea ilitoka kwa mama kama tulivyosema mara ya kwanza. Idea ilitoka kwa mama, then baadaye tukaona kwamba kumbe inaweza ikapendeza pia, mtu anaweza akavaa kama mkanda na akatokelezea.
Okay. Nikikuangalia kwa jicho la kawaida umri wako bado ni mdogo kabisa, binti mdogo, lakini umeamua kujishughulisha kwa kuweza kuitumia sanaa ya mikono yako ukaweza kuwaonyesha Tanzania kile ulichobarikiwa kuwa nacho.
Ndiyo, ni kweli kabisa.
Kipi ambacho kimeweza kukushawishi ukasema hapana, acha na mimi niamke niweze kuitumia sanaa yangu niweze kuwaonyesha wale ambao hawajui kama mimi na kitu gani?
Ya, ni kweli, ukiwa kama kijana mdogo, especially mtoto wa kike, unatakiwa kama una kipaji, sanaa yoyote, uiinue, sio tu kukaa chini na kubweteka. Ya, ni kweli. Na ndio maana tukaamua kufanya hii sanaa ya kutengeneza belti.